Na shehe, kwa hiyo naona tuachane, ila usije ukasahau, maana nakutegemea wewe shehe.
Basi inshallah. Hilo ndo shaka. Inshallah.
Yule jahili wako huyu anakuja, yaani ukigeuka tu anakuona.
Wewe acha mimi nimeshamzoea wewe.
Basi
Bwana mdogo.
Na vipi hali?
Salama kabisa.
Habari yako?
vipi hali? Kwema?
Kwema.
Vipi?
Ah, sio kitu. Eh bwana.
Maana haishi vituko huyu, haishi vituko yaani hapa kijijini kwetu ndio tushamzoea.
Huyu anakuwa mzee wa mambo mapya mapya kila siku.
Ndio maana nikakushtua maana mara unamkimbia.
Ndio. Mimi huyu siwezi kumkimbia hata siku moja.
Basi mimi wacha nikuachie tena.
Basi haya bwana.
Nakupa tena maana naona kama uliupenda au poa basi.
Eh bwana, leo sasa. Leo bwana nina jambo lilonifanya nilipokuona tu kasema yule anajifanya mzee wa hoja huyo kaingia kwenye 18. Sasa nikasema leo sasa ndo nakubananiza. Hivi nyinyi mtaacha lini kuwanyanyasa wanawake? Mtaacha lini kuwasimanga wanawake? Wanawake mmewafanya kama sijui jambo ambayo, yani kama ni kiumbe wa kutupwa, wa kutengwa. Eh? Kwa nini mnafanya mambo haya?
Labda una hoja ipi labda kwa mwanamke kunyanyaswa, kwa jambo lipi labda kunyanyaswa mwanamke?
Wewe unajifanya mzee wa hoja. Juzi kuna binti mmoja nilisoma naye shule, tena primary. Yaani tumesoma wote toka wadogo. Yule binti nimeonana naye na vitoto vyake viwili, kashaolewa ni, lakini alikuwa hayuko na mumewe. Hasa ndo ninaposhangaa, hata yuko peke yake, hayuko na mumewe. Namsalimia, nampa mkono yule binti, kakataa mkono wangu, wanawe wamekataa mkono wangu. Sasa hiyo yote 9, 10, kuna mama mtu mzima. Nakumbuka mimi naanza kupata akili tu, yule mama jirani yetu kanilea mpaka umri huu niliofikia, ni mama yangu, yani kama mama yangu vile. Mbele za watu namwamkia kwa heshima zote, mama shikamoo. Yule mama anaweka mkono nyuma hivi hivi. Nyie mupo kwa ajili ya kutunyanyasa, kutuadhirisha mbele za watu, ndio mnaona sifa wenyewe. Punguzeni basi mambo yenu. Eh? Uhuru, muwape uhuru wa wanawake, msiwanyanyase.
Uhuru kwa wanawake.
Eh?
Uislamu mwanamke umempa uhuru mkubwa sana. Uislamu mwanamke umempa heshima iliyokuwa kubwa sana. Nikuulize kitu kimoja bwa mdogo.
Yaani baada ya kujibu hoja zangu, wewe unaniletea mimi maswali.
Hapana, hoja zako nataka nikupe au nikujibu kwa kupitia maswali yangu. Maana uzuri wakati mwingine hoja inaenda kwa hoja. Yaani hapa mimi na wewe nikukutana, sitaki aya wala hadithi. Wewe umesoma, na katika kusoma kwako umeweza kusoma mpaka nje ya nchi.
Ndio. Ndio.
Wewe umesoma Uingereza?
Nimesoma ndio, na hiyo inaeleweka. Sasa inahusiana nini kusoma kwangu?
Inaeleweka? Sawa. Uingereza kule nadhani kuna malkia kule.
Queen Elizabeth.
Yupo eh?
Yupo anaheshimika mno ndani ya Uingereza na nje ya Uingereza.
Vizuri. Wewe ushawahi kumpa mkono malkia?
Subutu. Unafikiri jambo jepesi? Umpe mkono malkia, queen, umsalimie. Kwanza hata kumsogelea sijawahi kumsogelea. Hicho sio kitu chepesi. We kimbia kwenye hoja yangu, nakumbuka mlivyoniadhirisha.
Ndiyo. Sawa sawa. Na je, watu wote labda Uingereza pale, labda wewe sio mzaliwa wa pale. Je, watu wote Uingereza tuseme wazaliwa pale wanampa mkono watu wote?
Ah, bwana mzee wa hoja, hilo sio jambo jepesi.
Si jambo jepesi.
Kuna watu maalumu kwa malkia, hilo sio jambo jepesi.
Oh.
Sawa, sio wewe unafikiri malkia ni kama wanawake tuko nao mtaani?
Ndio.
Ah, hilo sio jambo jepesi. Kuna watu maalum au wengine basi mwenyewe mpaka avae gloves zake ndo anawasalimia.
Ndio.
Ana heshima yake yule.
Vizuri, vizuri, vizuri. Sasa Uislamu ni dini ambayo tayari ina njia yake na njia aliyoleta Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile Uingereza wameweka sheria zao kwa malkia wao, lakini Mungu ameweka sheria kwa kila mwanamke wa Kiislamu. Mwanamke vile vile wa Kiislamu ana watu maalumu ambao wanaruhusiwa kumpa mkono. Mfano, mtu wa kwanza, baba mzazi, kumpa mtoto wake kumzaa mwenyewe mkono.
Ni sheria, wala tabu hakuna. Babu ambaye mzaa huyu baba kumpa mkono yule mjukuu wake hakuna tabu yoyote.
Mjukuu.
Babu mzaa mama yule kumpa mkono mjukuu wake wala tabu hakuna. Kaka wa baba mmoja mama mmoja, kaka wa baba mmoja, kaka wa mama mmoja, baba zake wadogo wale, wajomba zake ambao waliozalika na mama yake na baba wadogo waliozalika na yule baba yao mzazi, wala hakuna tatizo. Hawa wote wanaruhusiwa kwa Muislamu ambaye aliyekuwa mtoto wa kike kumpa mkono kwa hawa. Lakini yule ambaye wanaitwa ajnabia, yani wakando, basi huyo haruhusiwi kweli.
Umemsahau na mama anayemlea mtoto. Kilichonishangaza, na ndo huyo mama nilompa mkono akakataa, kanilea.
Amekulea, amekunyonyesha.
Mimi nilikuwa nanyonya kwa mama.
Kama angekunyonyesha basi ungempa mkono hata hivyo kwa ndevu zako ulizokuwa nazo, tabu hakuna. Lakini kwa kulea tu haiwezekani kukupa mkono. Ila tambua, kwetu sisi Waislamu wanawake wote ni malkia. Hii ni kanuni iliyowekwa kwa Allah.
We mzee wa hoja, we lazima tu, hata kama mambo mengine sivyo, we useme tu ili mradi tu.
Umenielewa? Lakini